Unikaribie leo, sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu. Unisikie Bwana, unikaribie leo, sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu.
Sala zangu naelekeza kwako ewe Baba Mungu wangu, unisikie leo, unikaribie leo. Katika kitabu cha Ayubu mlango wa 19, Job chapter number 19, mstari ule wa 25. Tusome pamoja Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Unapokuwa na hakika, unapokuwa na tumaini ndani ya Mwenyezi Mungu, unasema kwamba nijapopitia katika hali ambazo ni ngumu, ninajua kwamba mtetezi wangu yu hai na atasimama pamoja nami. Ayubu anasema kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai, naye atasimama juu ya nchi. Asubuhi ya leo ninakuhimiza hivi. Mtetezi huyu ni Yesu Kristo. Mfanye kuwa mtetezi wako, mkubali katika maisha yako, nyenyekea katika maisha yake, mpe maisha yako kwamba akapate kukutawala, nawe utakuwa na hakika ndani yake, utakuwa na tumaini, utakuwa na imani kwamba utaishi, kwamba utafaulu, kwamba utarejeshewa. Tunaposema kwamba ni mwaka wa urejesho, foundation ya urejesho ni Yesu Kristo. Foundation ni imani katika msingi ambao ni Yesu Kristo. Uongozwe na Roho Mtakatifu, nawe utapata kufaulu. Vinginevyo tutaishi tu kuimba, tutaishi tu kuomba pasipo kuwa na mafanikio. Imani yetu tunaijenga wapi? Tunaiweka wapi? Ni katika msingi upi? Asubuhi ya leo ninakuhimiza kwamba unapolala, unapoamka, kumbuka jina Yesu Kristo, jina ambalo tumepewa juu ya majina yote, nasi tutakapoomba chochote kile tumeambia kwamba tutapokea. Bwana Yesu asifiwe. Unapotazama video hii, unaposikia sauti hii, ninanena pamoja nawe ambao umeingia katika 2021 na una mawazo ya 2020. Nothing will change. It is actually only the calendar that will have changed, but things will remain the same unless uangalie kwamba ni njia ipi ambayo nitatumia ili nifaulu. Usikuwe kama wale ambao tunaambiwa katika Yeremia 16 kwamba wanapoambiwa kwamba rudini mahali ambapo muangalie mahali mlipotelea, wanasema kwamba hatutaki. A generation of rebellious people. This time tunaongea na watu ambao wanajua kwamba wanamjua Mungu. Unayemjua Mungu, unayemtumainia Mungu, ninanena pamoja nawe kwamba kuna sababu ambayo Mungu amekupitisha katika jangwa. Kuna sababu ambayo Mungu amekupitisha katika majanga. Yote ni kwamba amekuhifadhi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Basi tunapodumu katika Yesu Kristo, tuwe na imani kwamba mimi ninajua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Mwaka wa urejesho utabaki tu mwaka kama miaka mingine iwapo hatutasikia sauti ya Bwana. Utabaki tu kama miaka mingine na huenda hata ukawe mbaya zaidi iwapo hatutatii neno lake Mwenyezi Mungu. Kumbuka Firauni alipokuwa akipewa ishara moja na anakiuka, anaongezwa nyingine na nyingine na zinakuwa za makali hadi kufikia katika maafa, vifo vya watu. Je, katika maisha yako kuna any sign of warning ambayo unaonyeshwa?
Kuna any indicator ambayo inaonyesha katika maisha yako kuna red, kuna hatari, kuna danger? If there is any sign, then seek ye wisdom from God. He says, them that want, let them come, let them inquire, let them ask, and they shall receive free of charge. Mwana Sauti za Injili, tumeanza 2021. Tumeanza 2021. Ratiba zetu ziko katika 2021. Yale ambaye hatukutimiza 2020 tumeyaachia pale. We are moving forward. We are soldiering on. We are marching on to the year of restoration. Mwaka wa urejesho. Mungu akapate kupanua mipaka yetu, akapate kupanua mipaka yako. Yote ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Nimesoma Ayubu 19:25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Nakala ya Kizungu inasema hivi katika Ayubu 19 mstari wa 25, I know that my Redeemer lives and that in the end he will stand upon the earth. When he comes to stand upon the earth, shall he find you righteous or shall he find you wicked? Mambo ni mawili, njia ni mbili, hakuna ya katikati, hakuna kupita katikati. You are either righteous or not righteous. Now the thing is, to attain the goodness, the fullness of God, you have to live a righteous life. Tutamatishe na waraka wa kwanza wa Petero mlango wa 5 mstari wa 10 na 11. First Peter chapter number 5 verses 10 and 11. Waraka wa kwanza wa Petero mlango wa 5 mstari wa 10 na 11. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele. Amina.
Kanisa lako, tetea watumishi wako, tetea watoto wako Yesu. Oh, selelele daba. Miguuni pako Yesu, mimi nimejiachia. Nifundishe, nifinyange kama vile upendavyo. Miguuni pako Yesu, mimi nimejiachia. Nifundishe, nifinyange kama vile upendavyo. Unisikie Bwana, Usiniache kwenye jangwa, usiniache kwenye mapito, usiniache niangamie. Tetea Wakristo, tetea watu wako Yesu, usiniache mimi, usiache niangamie, usiache nipotee. Yesu nitetee, tetea kanisa lako, tetea watumishi wako, tetea watoto wako Yesu. Oh, selelele daba.
E Bwana, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa.